Labda Side amezungumza hivyo, lakini nini malengo ya hii hapa brand yenyewe?
Lengo la brand ya SLS ni tuseme, kwa sababu tuna deal na issue za charity, unaelewa, tunatoa misaada katika vituo mbalimbali na vile vile tunapendezesha watu Tanzania, hususan katika jiji la Mwanza. Unaona, tuna t-shirt zetu za Simple Lifestyle na of course zimeenea na hivyo kama unavyojua mimi pia nafanya mziki, ndo brand ambayo inanisimamia, unaona, ikishirikiana pamoja na OshiiMedia.
Au sio?
Kwa hiyo tuna plani nyingi kubwa na very soon tunajua tutalipuka zaidi na zaidi. Kwa hiyo sio kwa kusema hivyo kwamba Side pengine tumeshindwa kufikia mwafaka, labda wawekezaji wengine waishie hapo. Hapana, sisi ni watu ambao tunaeleweka na tunawakaribisha tu wote bro.
Au sio?
Ya, hatuna ugumu kwa kifupi. Mbona yani kila kitu kipo sawa bro.
Kwa hiyo mko tayari kuiuza?
Kuiuza hapana, maana na ndio kitu ambacho tulishindana na Side. Unajua Side Makini alihitaji kuichukua kabisa, unaelewa? Sasa ni kitu ambacho hakiwezekani wewe. Sasa yani wewe kitu umeanzisha nyumba yako, umejenga vizuri, hapo from nowhere tu kwamba uipige mnada. Sasa ni kitu ambacho it makes sense. Kwa hiyo bado tupo katika msingi, unaona, kwa foundation bado inakuwa polepole, na naamini kabisa tu tutafika.
Au sio?
Yeah.
Basi fresh neno kwa Side.
Neno kwa Side nimwambie tu brother, mimi namheshimu, tunamheshimu pia. Kwa hiyo pamoja tunaheshimu pia ideas zake, tumeshauriana vitu vingi na hamna shida. Yani wewe usisikize maneno ya watu, sijui mitandaoni wanasema nini. A to Z, kama kutakuwa kuna story au data yoyote ambayo haiko sahihi au inatakiwa kuruka, mimi lazima nitakuhusisha tu. Kwa hiyo usiwe na wasi wala usiwe na nini, vitu vingine ni vya uchonganishi, tunaelewa.
Au sio?
Sisi tunaishi vitu, yani tunaishi vizuri, simple lifestyle, tuko real na yani hivyo, unaelewa brother A to Z.
Au sio?
Kwa hiyo.